Karibu tena kwenye exclusive interview, tuko na mzee wetu hapa Nguli, mimi naweza nikamuita hivyo ama Regent, lipi linafaa?
Sijui nichague ipi hapa.
Hujui uchague lipi, lakini yote unastahili nafikiri.
Ndio.
Sasa kwanza hongera kwa kuwa kwenye tamthilia mpya ya Ripoti, ni jambo zuri kidogo. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili?
Mimi nimeleta tu, yani unajua kuna muda nilipumzika kwa naumwa kidogo. Sasa niliporudi tu nikakumbana na JB ndio nikaingia kwenye ripoti. Kwa hivyo nategemea kuona, sijui nitakuwa nimepungua speed ile niliyokuwa nayo au vipi. Sasa nangoja watazamaji watakaoiona waseme, ah, mzee Onyango bado uko pale pale au speed imeshuka.
Kwa hiyo wewe unasubiria kwamba maoni ya watu wa watazamaji, nini watachozungumza kuhusiana na mzee Onyango?
Maoni ya watazamaji. Watazungumza kama niko vipi, speed yangu ilikuwa ni ile ile ambayo ya miaka yote ile au imeshuka kwa sababu nilisimama nikaumwa, ndio ikawa hivyo.
Na unalionaje sasa hivi soko letu la tamthilia kwa hapa nyumbani Tanzania? Je, limeweza kukua kwa namna moja ama nyingine?
Imekuwa sana tofauti na kipindi kile tulichokuwepo. Unajua kipindi kile tulichokuwepo, kwanza kulikuwa masaa ya mna. Nilikuwa nacheza kama ushabiki. Yaani unapopita huko msifu unasema, Onyango, Onyango hivi, sijui Onyango hivi. Ile basi ndio yenyewe sio kupata. Sasa hivi watu wanacheza kidogo wanapata makubwa. Sisi tunaona tunavaa makoti ya 57. Wakati nikapiga makaushi kama hivyo vijana, nywele kama zikileta tabu na piga nyeupe. Sasa kipindi kile uwezi,
Kwa hiyo unataka uniambie mzee Onyango kipindi kile mambo yalikuwa sio mazuri?
mambo yalikuwa sio mambo. Ilikuwa yani ni ile tu kusema kwamba nicheze tu ili mradi nionekane au nione. Sasa kwa mfano kama mimi nilikuwa napenda tu kucheza.
Okay.
Mimi sikuchukua kwamba ile ni utajiri au ni kazi. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi TTCL, kampuni ya posta na simu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakwenda kule kama hobby.
Okay.
Mimi mwisho wa mwezi napata mshahara wangu overtime kibao. Unajua tena mambo ya TTCL au kampuni za nani ya simu. Lakini kwenye sasa hivi watu naona jamaa wananunua magari, sisi sana peke peke. Hapo peke peke kama Benz au baskeli. Umekosa kosa baskeli ama sivyo unakumbana na UDA.
Hapo ndo mtu kafanikiwa kweli kweli.
Ikiwa umechukua kwenda kuchukua mtumba kule tena, unajua mtu anarekodi na mashati mane. Utasema kwamba huyu bwana karekodi miaka mingapi? Maanake kila filamu wewe shati lile lile, kiatu kile kile, miondoko ile ile,
Sawa sawa. Ile ile.
Liaison pale pale.
Kwa hiyo kwa hayo unayozungumza mzee Onyango, unasema kwamba utaendelea kudumu katika tasnia hii ya filamu mpaka na wewe siku unamiliki gari yako.
Mimi hapana, kwenye gari huko mimi siko na maana umri kama huu uanze tena kujifundisha umekomaa hivi na ukipigwa hodi unaruka. Sasa hivi mimi ni kula vizuri na kukaa na familia yako basi, kwa sababu ishavuka.
Kabisa.
Unajua kwenye 70 na mimi niko kwenye 70 na huko tena kwenda kwenye 80, lakini bado nadunda na wafu wakomae watoto hao mimi nitawapelekesha.
70 na wacha wewe. Naona. Kwa hiyo unawaambiaje hawa wasanii wapya ambao sasa hivi wameingia kwenye hii tasnia?
Wakaze butu. Unajua wakichukulia tu kwamba nishafika, itakuwa tabu.
Kabisa.
Unajua nani, mtazamaji anataka kitu kipya, anataka safari kaona filamu yako. Je, safari anakuja na kitu gani au miondoko gani? Hapo ndio unawapata wengi. Lakini sasa mtu akishajua kwamba ameshafika sehemu fulani hivi, basi anakuwa tena mikogo mingi, lakini uchezaji hamna. Anataka kuongea Kiingereza, Kiingereza ukijui ndugu yangu, rudi kule kule kwenye matumbi.
Kwa nini karakta ya mzee Onyango haibadiliki? Kila tunapomuona yuko pale pale.
Unajua mimi nimejituni mpaka unaweza nikaongea hata miaka 40. Naongea tu Kijaluo utasema nimetoka, kwa sababu kwanza nimesoma kule. Nimekaa kule kama miaka 5. Wazazi wangu waliondokaga zamani walikuwa kule wakimbizi wa Tanzania.
Okay.
Ni Kikuyu lakini walikuja kabla ya Mau Mau, vurugu ya Mau Mau ndio na sisi tukaja wadogo wadogo. Tumesoma shule ya primary, ila sekondari mimi nikaenda Nairobi. Ile shule nilikuwa nakaa, nilikuwa nasoma darasa form 1 iko mpaka C, karibu mpaka form 4. Wanafunzi ni wengi, lakini wa Tanzania tu wawili naongea Kiswahili. Mimi na rafiki yangu mmoja lakini marehemu anaitwa Nasoro.
Okay.
Basi
Kwa hiyo wewe ukaibeba ile ikaingia kwenye maisha yako.
Nikaenda mpaka kwenye mpira, mimi nilikuwa napenda Gor Mahia au Luo zamani. Halafu nikawa napenda kucheza mziki. Nikicheza mimi Mjaluo sasa hivi hawezi.
We.
Mguu unakuwa kama charani, bwana fundi charani.
Hebu tukakumalizia tupe ile ladha yako ambayo watu walikuwa wanamfahamu huyu ndo mzee Onyango.
Unajua mimi toka ile siku imeseeka, ilikuwa tu natwanga hii Kijaluo. Na Jaluo ni gentleman. Subuhi natwanga uji, mchana nakula. Unajua yeye nani? Kamongo. Kamongo ni samaki mmoja yuko na meno kama mtu. Ukikula hiyo kama wewe weight yako ni ndogo, unaluka from 40 mpaka unakuwa na kilo 120.
We.
Na ukienda shoni, Kamongo ni hatari.
Kamongo huyo. Hatari sana.
Unasani kama hii mnakula mchele. Chakula unakula na mkono unalemba lemba 5 minutes hujaweka kwa stomach. Eti unalemba lemba utasema unapiga kompyuta. Kamongo ni hatari.
Hatari sana. Ni muziki gani ambao Kijaluo unaukubali sana?
Belu Kasumba. Belu Kasumba ile kwa hatari sana.
Ina maana gani hiyo?
Belu Kasumba ni mwanamuziki.
Oh, ndio jina la mwanamuziki.
Mwanamuziki. Mimi ni kwa style inaitwa Kanindo, ile Kanindo. Mguu mmoja unaweza kutoka hapa mpaka Kariakoo.
We.
Ukiweka chini unakwenda Buguruni. Hapa katikati hapana kukaa, kiuno inaruka namna hii kama tairi ya baskeli.
Asante sana mzee wangu na nashukuru sana.
Haya, okay.
Kwa kila kitu ni kama jina lenyewe mchongo lilivyo, lina reflect story nzima. Kwa mfano hata matukio mengine mengi ambayo yamezungumziwa humu ni kimchongo zaidi, yani sio direct, na ndio tofauti ambao upo na sinema zingine ambazo zinaendelea kuonyeshwa au zinaonyeshwa.
Mimi swali langu liko katika engo ya mradi zaidi. Na kwa mfano kwenye tamthilia ya Report kuna engo tatu unazungumzia. Kuna chuo, family matters na mtaani Uswahilini. Katika tamthilia nyingi sana sana huwa kuna watu wanakuwa na engo yao kati ya wale. Kuna mwingine ikifika ile sehemu ya Uswahilini ndo anapenda zaidi, mwingine ikifika engo ya family matters anapenda zaidi. Sasa nataka nijue kwenye upande labda wa chuo, tutegemee hiyo engo ama kila sehemu inajitosheleza, kila mmoja atakwenda kila pande, ama ndio hivyo kila mmoja atakuwa na engo yake.
Haya, kwenye report engo zote zipo. Kwa mfano kama Masha yeye anatoka Uswahilini na mama yake yule, wanaishi Uswahilini kabisa. Kwa hiyo watu wa Uswahilini kule watapata. Lakini kuna watu wa kati, middle class, wana watu wao mle ndani. Na high income earners pia, watu wenye kipato kikubwa wana watu wao. Kwa hiyo tumejaribu kulenga kila mahali. Ingawa kuna sinema zetu nyingine nyingi, labda kupitia sinema zetu na tamthilia za wenzetu ambazo zimepita, unakuta nyingine 80% ziko Uswahilini. Kwa hiyo tunakwepa pia kwenda sana sehemu ambazo wenzetu wamekwenda tukiwaachia. Kwa hiyo kila mtu, unajua kila mtu ana engo yake ambayo anaihit, alafu kwingine unafanya kudokoa dokoa. Kwa hiyo main sisi ya kwetu ni low income earners na middle class. Lakini Uswahilini ni kiasi kidogo ukilinganisha na huku mjini, ingawa kupo. Na katika hadithi yetu kunaonyesha matabaka yaliyokuwepo kati ya watu wa kule na wa huku. Ndio maana hata katika promo ulisikia yule mama akipiga kelele kuhusu yule kibibi anayekaa kule.
Hii inawahusu nini wote maproducer wawili kwa sababu nasimama hapa kama maproducer. Dango alizungumza akasema sasa hivi simu zinaita sana za kazi. Kama maproducer tunaona mmetengeneza kazi nyingi sana na zinafanya vizuri hapa nyumbani Tanzania. Mna maono gani kuipeleka kazi ya tamthilia kimataifa zaidi?
Kwanza na washukuru Azam TV wamejaribu kutujibia hili, kwa sababu Azam TV sasa inaonekana nje ya Tanzania, tofauti na zamani tulivyokuwa tunafanya sinema zetu nyingi zilikuwa ni hapa hapa, lakini kama unaangalia Azam nafikiri kuna nchi ngapi sasa?
Tuko kusini mwa jangwa la Sahara, lakini tunapatikana kwenye kisimbuzi cha Canal Plus, nafikiri mnakifahamu, na kwenye Azam Max ambapo pia inapatikana all over the world. Yeah, so unapokuwa umepata nafasi ya kuingia Azam TV, inaona umepata nafasi ya kupeleka kazi yako kimataifa, na ndio maana huwa tunawasisitiza hawa mabwana wanapofanya kazi wasiliangalie tu soko la ndani, waliangalie pia soko la nje, kwa sababu kama mtu akiwa Marekani akaona kazi ya JV akitaka kupartner naye kwa production inakuwa ni rahisi, kwa sababu anajua address iko wapi. Kwa hiyo tunafanya hivyo ili kuwafungulia milango zaidi waweze kufanya kazi na watu wa nje na producers wakubwa, ili wabadilishane uzoefu. Na sisi Tanzania Ifikie mahali tupigiwe mifano. Kwa sababu sasa hivi kuna nchi ambazo zinapigiwa mifano. Ukitaka tamthilia nzuri, sijui unaenda Uturuki, sijui unaenda wapi, nenda wapi, nenda wapi.
Yeah.
Tunataka na sisi tupigiwe mifano. Ndio maana kama sijui kama JB umeelezea mchakato ambao sasa hivi tunaipitia katika kuhakikisha kwamba tukitoa kazi tunataka majirani zetu wasimame. Zamani unajua tulikuwa tunaona aibu hata kujilinganisha tu na Wakenya tu hapo, unaona, au nchi ambazo zinatuzunguka, hata wa Nigeria ambao tulikuwa tunaiga kutoka kwao. Lakini sasa hivi tuko wapi? Kuna Mtanzania ambaye anapoteza muda anasema mimi nakaa hapa naangalia tamthilia za Kinigeria, si za wapi? Wanaangalia vya nyumbani, kwa sababu dhamira na malengo ambayo tumejiwekea kwanza sisi kama taasisi juu ya industry hii ni makubwa sana. Tunataka tutoe industry hapa ilipo tuipeleke mbele sana.
Kwenda mbele.
Sawa, kwa research ambazo mmezifanya, labda mnahisi kwa asilimia ngapi kazi za Kitanzania zimeweza kuwagusa mashabiki wengine ambao wapo nje ya mipaka ya Tanzania?
Sina data, sina takwimu, lakini kutokana na namna ambavyo tumekuwa tukipokea simu za kuulizwa maswali kwenye mitandao ya kijamii, kwenye website zetu, tunajiona tuko pazuri, tunatazamwa, kwa sababu kama ikitokea kwa bahati mbaya, sawa, isivyo bahati, kukawa na tatizo la kiufundi, mathalani katika Azam Max, utaona namna ambapo watu wanalalamika, mbona hiki kitu hatukioni, mbona hiki hatukioni. Hii inamaanisha kwamba tunatazamwa kweli kweli. Tunapokea simu nyingi kutoka Uingereza, tunapokea simu nyingi kutoka falme za Kiarabu, tunapokea simu nyingi sana kutoka Marekani. Na hata wasanii ambao wana kazi zao hapa watakuwa ni mashahidi. Kuna wengine hata huwa wanapigiwa simu, wanatumiwa pesa kutokana na matatizo wanayoishi ndani ya tamthilia, wao wakizani ni maisha halisi. Si unanielewa? Sasa utaona ni namna gani ambavyo tupo nje ya mipaka ya Afrika na namna ambavyo watu wanatufuatilia. Tanzania, Watanzania mashallah, Mwenyezi Mungu atujalia, tupo all over the world. Lugha ya Kiswahili imesambaa dunia nzima. Afrika kama mnavyo jua kwamba nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara limeamua kuchagua Kiswahili kuwa lugha ya mawasiliano. Kwa hiyo Kiswahili kimetapakaa. Nje ya Afrika Kiswahili kimetapakaa. Kwa hiyo wakiona kazi zetu zinazungumzwa kwa lugha adhimu ya Kiswahili, wanajenga interest. Wanataka kuzitazama zaidi na zaidi na zaidi. Ndio maana upenzi umekuwa, na ndio maana hata hivyo Azam TV pia imekuwa kwa njia hiyo.
Lakini pia naongeza aliposema bosi wangu Madam Sophie, nimekutana na maswali mengi sana kuhusu kazi kwenda nje ya nchi. Ni maswali mazuri sana. Kazi kuitwa za kimataifa na nyingine ni maswali mazuri. Lakini soko la ndani hili ambalo wengi tunaona ni la kawaida, jinsi ambavyo linapiganiwa na hivi vituo, linafanya kitu kikubwa mno. I'll give you an example. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki, kwenye hizi tamthilia tu na sinema ambazo Watanzania wanazitengeneza, lina lead. Hivi unavyoona wanatoa, imetoka tamthilia hii, imetoka tamthilia hii, imetoka tamthilia hii, tena kwa station moja kama hivi. Nchi nyingine haiko hivyo. Kuna nchi nyingine hamna kabisa. Na ndio maana unakuta kuna nchi nyingine tukizi approach za waigizaji wengine, pesa wanakimbia kwa sababu kwao hakuko hivyo. Kwa hiyo njia nzuri ya kufika kwa nchi nyingine ni kujiimarisha kwanza kwetu. Hili soko la ndani kadri tunavyozidi kuliimarisha linafungua milango mikubwa sana kwenda kule ambapo tunataka. Sasa hivi inawezekana tamthilia zetu zinaangaliwa labda kwa 70 to 80% ya Watanzania, hasa baada ya Azam kuja. Kwa sababu tofauti na zamani tulivyokuwa tunaanza, tulikuwa tunafanya film. Film ilikuwa ifiki sehemu kubwa. Lakini Azam mtu akiwa na kingamuzi tu ataangalia, yani na hakika ukifanya research, sinema zetu ni kati ya channel ambazo zinaangaliwa sana na Azam. Sasa maana yake zinafika na salamu tunazipata kuliko zamani tulivyokuwa tunafanya film. Yaani hizi zinaenda mbali zaidi. Kwa hiyo kwa kwenda mbali na kwa sababu zinaonyeshwa nchi nyingine, ni njia nzuri sana ya kufika kule ambapo tunazitaka. Sana sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.